Karibu mwanafamilia wa Mandai TV. Sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV unaweza kujifunza ama ukajua vitu vingi na kwa wakati mkubwa zaidi. Mimi naitwa Kiawike JR. Mwanaume mmoja aitwaye Sakiubi kutoka nchini Pakistani amehukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani kwa kosa la kuoa mke wa pili bila ridhaa ya mke wake wa kwanza. Hii ni baada ya mke wake Ayesha Bibi kushinda kesi hiyo akidai kuwa ndoa ya pili ilikuwa haina kibali chochote. Hakimu pia amemtaka mwanaume huyo alipe faini ya shilingi 4,628,000 kwa pesa za Kitanzania ambazo ni sawa na dola 2,000. Watetezi wa haki za wanawake wanasema uamuzi wa mahakama unakatisha tamaa wanaume wanaotaka kuwa na wake wengi, na kusema uamuzi huo utashawishi wanawake kufungua kesi au kuwafungulia kesi waume zao wanapoona tu wanaume hao wamezidi kwenda kuoa wanawake wengine. Sheria za familia za Pakistani zinaeleza kuwa mwanaume anaweza kuoa zaidi ya mke mmoja, lakini lazima kwanza apate ruhusa ya mke wake wa kwanza kabla ya kuoa mke wa pili. Sasa hii taarifa nataka nijue kwa upande wako umeichukuliaje, kwa sababu ni moja ya kitu ambacho kwa Tanzania imeonekana ni kama tabia ya kawaida, kwa sababu mtu anaweza asioe tu lakini akatoka nje akachepuka, mambo kama haya yakaendelea huko na vitu kama hivyo, au mtu anaweza akaoa pasipo tu kuwa na kibali ama kuruhusiwa na mke wake wa kwanza. Wewe nini ambacho unajifunza kupitia hapa Mandai TV? Comment yako ni muhimu zaidi kwa hichi ambacho wewe unaweza ukakisema na ikawa nzuri zaidi.